Naona aibu, oh, aibu, oh, naona aibu, oh, aibu, naona aibu.
Mwanangu Hasani, maisha ni mfano wa maji, utakavyoyafanya ndiyo yatakuwa jina lake halisi.
Sijakuelewa baba.
Nitakuelewesha mwanangu. Maji ni yale yale, ukiyanywa yatakuwa maji ya kunywa, ukiyaoga hayo maji yatakuwa maji ya kuoga, lakini hata ukiyanawa pia yatakuwa hivyo hivyo.
Nini maana yako baba?
Binadamu wote tuko sawa, lakini kuna wengine wahuni, wengine walevi, lakini wengine ni binadamu. Sasa inategemea unachagua njia ipi.
Baba, kwa nini unazungumza hivyo?
Mwanangu, dada yako ndio anatulisha hapa, mpaka tutumie pesa ndio sisi tunakula. Na mimi nafikiria utafute biashara, dada yako atume pesa na wewe ufanye biashara. Manake mwanangu, nachelea kwamba mimi nikishatoka kwenye dunia hii, na maana nikifa, wewe utaishije?
Baba, unazungumzia kufa tena?
Mimi binadamu mwanangu, umri unakwenda sana. Nilikuwa na mama yako hapa, yuko wapi? Amekufa. Nini mimi?
Sawa baba, nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana.
Maana nasikia siku hizi umeshaanza kukaa vijiweni, unavuta vuta mibange, na sijui kama kukaba kutakukosa.
Baba, siwezi kufikia huko. Ongea na dada nitumie pesa, nifungue meza ya matunda barabarani, niokoe mzee wangu. Huwa naumia nikikuona hivyo.
Dada yako anaweza akafukuzwa kazi, simwombe mabaya, maana mabosi wa siku hizi ni vichefuchefu. Japokuwa dada yako yuko sehemu halisi.
Sawa baba, ngoja mimi nitafute eneo. Wewe ongea na dada, tutumie pesa ili mimi niweze kufanya biashara.
Sawa mwanangu, ujitahidi. Hivi huyu dada yako anayetulisha akifa, kafukuzwa kazi, tutaishi vipi mwanangu?
Sawa baba, ngoja mimi niangalie miogo.
Fanya hivyo. Maisha haya Hasani, maisha haya Hasani, fuatilia sana yangu hayo. Oho, weka vijiweni, fikiria sana yangu hayo.
Hasani, mimi nimekusindikiza hadi hapa. Naondoka.
Hawa rafiki yangu, unaondokaje sasa? Nisaidie kupika kabisa.
Nipike? Babako akinikuta hapa.
Baba arudi hadi saa 2. Wafunge sehemu yao ya kahawa barabarani.
Bwana, mimi naogopa.
Acha kuogopa, fanya hivyo nipikie kabisa.
Babako akinikuta je?
Nitamwambia kutana na rafiki yangu Hawa.
Rafiki?
Ndiyo, kumbe niseme vipi?
Hamna. Twende nikupikie niwahi kuondoka.
Sawa.
Mama.
Salama kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Kuna maparachichi hapa?
Maparachichi hamna.
Yaani ninavyoyapenda.
Sasa bora tuchukue nanasi.
Mimi napenda maparachichi.
Asa maparachichi hamna, tuchukue tu nanasi tukale tu nani. Sawa, unataka maparachichi, una maparachichi hapa.
Utamenya wewe?
Kwani shida kumenya, shida kula? Chukua parachichi.
Nikamenya.
Mama.
Be.
Nanasi shilingi ngapi?
Nanasi 1000 kwa 2000 kwa 3000.
Hapa ndo 2000.
Hapa 2000.
Huku ndo buku.
1000.
Dada, nichukue ile.
Sijui tena mwenyewe.
Kisilani tu. Mama ni kelele. Asante.
Chinchi.
Katika nyumbani hauli.
Umenunua wewe?
Nimenunua mimi, wewe una shida kumenya hauli.
Kama huja kutafuta hela tu.
Sasa kwani kutumana utoe hela? Hauli?
Hiyo uli tu.
Wewe hauna.
Chenji hapo. Asante.
Asante
Na wewe.
Na asante. Karibuni tena.
Halo. Mimi sipo, nipo zangu Bunju. Sijajua, ila nikirudi nitakwambia. Nakupenda pia. Leo ni siku muhimu. Nakwenda kufuata mtoto mzuri, mtoto mkali. Kuna mijitu na kupiga pigia simu. Utumbo ni Mungu anajua kuumba jamani. Ni hawa kama wajazaliwa Jumatatu basi Alhamisi, manake siku zina baraka sana. Wana bahati leo na haraka zangu.
Siamini.
Kwa nini wewe?
Wewe.
Ndio mimi. Nijue si.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Pole na safari. Hujapotea?
Sijachoka.
Anaelekezeka.
Sijapotea. Nimekuja kufanya.
Unaenda
Kwa sababu nataka tuende kule, mimi hapa siwezi kusimama.
Sawa.
Unarudi saa ngapi? Na tunaongea mpaka asubuhi. Natamani nimwambie dereva akae nyuma tuendeshe wenyewe. Au tumwache.
Kiendesha wewe sasa mimi nakala nani?
Kwa kushoto, una kwa kushoto. Ingia kwenye korido tu mpaka unamaliza wetu.
Unafungulia mlango.
Amna, sijali wewe ndo mgeni wangu. Oh my God.
Aibu, oh, naona aibu, oh, aibu, naona aibu, aibu, oh, naona aibu, oh, aibu, naona aibu. Nilivyompata shuga mami aloniweka mjini, nikasahau kijijini, nikawavunja imani waloniamini.